Benchikha wakati anakuja, mimi kwa mara ya kwanza nilipoona Benchikha anakuja sikufurahishwa mimi, lakini nilisikitishwa kwa sababu kipindi kile tatizo la Simba lilikuwa si kocha.
Ndio. Wewe ulisikitishwa wewe? Ndio. Ah, okay.
Malalamiko ya msingi kwa watu wengi wa Simba wakati ule ilikuwa ni ubora wa timu na madhaifu ya wachezaji. Ofisa Simba wameconfirm kuachana na Abdelhak Benchikha.
Aha.
Tayari.
Kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili na ya kuvunja mkataba kati ya wao na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili ambao walikuwa nao akina Jan na Farid Zemti.
Ndio. Yes. Sawa.
Kwa ndicho kilichokuwepo kati ya Simba.
Manake biashara imeshaisha.
Sasa mambo yamekuwaje? Juma Mgunda wamemtaja, lakini vile vile Suleiman Matola wamemtaja.
Watachukua kikosi. Benchikha kama DJ ambaye anajua ngoma ya mwisho kutokea.
Anajua muziki wa kumalizia shughuli.
Amechukua ubingwa alafu
DJ na
Ni sawa, lakini taarifa ya klabu itatolewa kama itakuwepo. Nimesema taarifa itatolewa kama itakuwepo.
Kwangu mimi naona shida kubwa iko kwenye management, kwa sababu hapo ndo panaanzia tatizo, na ndio maana unaona wanakuwa hawana misimamo.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani na unguruma hapa kwa hivi sasa nikiwa sambamba kabisa na Lugano Israel, bila kusahau Zuberi George, niko nao hapa wenzangu na kila kitu kinakwenda vizuri. Leo ni siku ya Jumapili safi kabisa ambayo tunazo dakika nyingi za kutosha 60 hizi za kumjuza msikizi wetu taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo kwa hivi sasa.
Yes.
Baada ya kutua taji la Muungano hapo jana, mara baada ya kuitandika kikosi cha Azam FC shoka moja mguu chini, goli 1-0 katika uwanja wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Wamerejea jijini Dar es Salaam, lakini wakati wanakuja Dar es Salaam hapa mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii kwamba kocha Benchikha ametupa taulo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu, kwa taarifa hizi ambazo zimezagaa sana kwamba mmefanya makubaliano ya pande zote mbili, kocha amebwaga manyanga ndani ya kikosi hicho na benchi lote la ufundi, hii imekaaje?
Hiyo sio taarifa ya klabu. Kuenea si sawa, lakini taarifa ya klabu itatolewa kama itakuwepo. Nimesema taarifa itatolewa kama itakuwepo. Tutakuwa na mchezo wa ligi, kwa hiyo tunashukuru kwamba tumemaliza hili na tutaendelea na mengine. Mara zote nataka kushiriki mashindano na kushinda. Kwa hiyo tumeshiriki, tumeshinda, ni jambo zuri, tunamshukuru Mungu na tutaendelea na yaliyobakia. Kukata tamaa ni jambo la kawaida, binadamu anaweza kukata tamaa, lakini wale ambao wana mapenzi ya dhati tumesafiri nao, tumeenda, wameshiriki, wameshangilia, wameiunga mkono timu yao, na wengine waliobaki hapa Dar es Salaam wameendelea kuunga mkono timu yao. Kwa hiyo yapo mambo yanatokea wakati mwingine yanakuwa sio mazuri, lakini haimaanishi kwamba wakati wote mambo yatakuwa sio mazuri.
Ni mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu moja kwa moja akisema hayo. Katika mitandao ya kijamii yako mengi ambayo tumeyashuhudia huko kwamba makubaliano ya pande zote mbili, na kwa hivi sasa kaimu kocha mkuu ni yule yule Boli Tembee Juma Mgunda akisaidiana kazi na kocha msaidizi Suleiman Matola, na hivi ninavyozungumza Simba imeelekea Ruangwa Lindi huko. Benchikha kosa lake ni lipi?
Kwa maana ya kwenye klabu ya Simba ni kwamba hawakufikia malengo kwenye makubaliano.
Yes. Yapi?
Yaani ukishaona mtu anaondoka, maana yake hamkufikia malengo kwenye makubaliano. Kwa mfano, Benchikha wakati anakuja, mimi kwa mara ya kwanza nilipoona Benchikha anakuja sikufurahishwa mimi, lakini nilisikitishwa kwa sababu kipindi kile tatizo la Simba lilikuwa si kocha.
Ndio. Wewe ulisikitishwa wewe? Ndio. Ah, okay.
Malalamiko ya msingi kwa watu wengi wa Simba wakati ule ilikuwa ni ubora wa timu na madhaifu ya wachezaji.
Sawa.
Kama utakumbuka wakati wa Robertinho.
Ndio.
Hizi kesi ambazo tunaziona kwa Benchikha zilikuwepo tangu wakati wa Robertinho.
Kwa ulijua kabisa kabisa itampalia tu.
Binafsi sasa nazungumza mimi Zuberi.
Kocha akapaliwa kwani?
Kwa hiyo wakati anakuja Benchikha nilikuwa nafahamu kabisa, yani tatizo la Simba ni sawa na mtu mwenye gari yake, sio? Yani gari ina shida bodi, mpaka ina shida kubwa iko kwenye bodi. Si ndio bwana?
Mpaka tairi.
Wewe unawahi kupambana na injini. Alafu kibaya gari ya abiria. Ni bora ingekuwa gari ya kutembelea. Unachoangalia safari gari ya abiria, maana yake inakuwa na mvuto sokoni, bodi ikiwa nzuri. Bodi ina maana sura nzima ya timu kwa ujumla wa wachezaji. Sasa wakati wao Simba wakati ule wanamuondoa, wanamhitaji Benchikha, lakini pia naona aliletwa kimatukio.
Sio mkakati, kwa sababu kama kilio kilikuwa ni ubora wa wachezaji, wachezaji viwango vinakwenda vinapanda vishuki, hata wakiwepo kina Baleke ambao leo watu wanataka kuwageuzia kibao kama oh, waliondoka vipi ikawaachaje Baleke?
Okay.
Hapana, hata Baleke mara ya mwisho baada ya EAFL African Football League kuna vitu vilikuwa vinaonekana kama Baleke kama ni mchezaji ambaye haendani na Simba na ile rhythm ya mashindano ya michuano Afrika sambamba na ile African Football League, kwa sababu kule ndiko alikutana Ahli, huko huko ndio amekutana, unaweza kukutana na klabu bingwa, kwamba mbona hatuna striker wa kiwango hicho.
Yeah.
Kilikuwa ni malalamiko, lakini bahati mbaya akaja akaondolewa coach.
Ndio.
Lakini unaondoa coach kwa mpango upi sasa? Kwa sababu sasa hivi watu wanataka kulazimisha tu. Makocha wote duniani wanaofundisha ligi kuu, hata muda wa kumletea vijana hawajengee uwezo, hakuna kocha wa namna hiyo.
Ndio.
Tena wapo wa kariba fulani fulani, madaraja ya chini, vile vitimu vinavyoshindana kubaki kwenye ligi.
Ndio.
Timu kama Simba hakuna kocha utakuja naye hapa na long term project, mtagombana tu, kwa sababu utaleta kocha kama Benchika.
Yeah.
Benchika sio kocha wa mpango wa muda mrefu. Benchika ni makocha wa vikombe.
Zuberi, sorry, wakati unazungumza hapo, Yanga walifanya project kama hiyo ya muda mfupi tu. Utakuwa unakumbuka Nabi, kuna kipindi nataka kumuondoa, akasema nipeni muda. Alifanya project ya mwaka mzima, baadaye akatengeneza timu ndio hii ambayo tunamwona kwa Gamondi.
Na sio Nabi, misimu. Nabi umesahau. Yanga kama sasa utachanganya mada mawili, ndio tofautishe.
Kwa nini Simba wasifanye hivyo pia kama hivyo?
Kwa nini tunasema Benchika? Kwa nini tunasema kwamba kilichokuwepo kwa Benchika wakati anakuja, yeye alitegemea anakuja kwenye team na short run plan kwamba tunakuja tunaleta wachezaji tufanye kitu, na ndicho alichomapproach. Sababu kumbuke Benchika alikuja hapa kwa gharama kubwa, aliamini plan ya ndani ya team ni kuweka mambo sawa, lakini naamini hata Mo alijua nakuja na Benchika tuwezi kukaa naye muda mrefu hapa.
Yeah. Okay.
Kwa nini? Kumbuka kipindi kile ilikuwa kwamba timu haya mnasikia sema Ngungu hafai, kipindi kile ilikuwa timu haiwezi wachezaji, timu ina wachezaji wa ovyo, timu ina wakatulizwa na siasa ya tukio kumleta Benchika.
Benchika ndio.
Watu wakaamini sasa hapa mipango inakuja. Lakini je, wakati unamleta Benchika mlikubaliana nini? Kwamba sasa unakuja tutakwenda kujenga timu katika dirisha kubwa na dogo kwa mpango upi? Lakini kumbuka duniani kote sio wachezaji wanasajiliwa na makocha. Hilo nalo lieleweke.
Ndio.
Kwamba wao akina Jobe kwa wataka Benchika sio kweli. Kwa sababu ndio hawa hawa wanatoka mbele analalamika.
Ndio.
Ndio hawa hawa wachezaji waliokuta na kilichoonekana kwamba muda wa kuitengeneza timu kwa nguvu ya muda mfupi kwa gharama kubwa Simba hawawezi kwa mahitaji ya Benchika.
Ni kwamba ingekuwa jambo zuri wakati Benchika anakuja dirisha dogo angefanya
Simu nakuja na plani hiyo.
harmonize kikosi.
Lakini naamini Mo alimleta Benchika kufanya siasa, kurahisisha watu waone kama kaleta bonge la kocha, kitakachofuata hapa ni siasa, matukio.
Kumbe ni siasa.
Lilicheza tukio.
Acha bwana bwana.
Sababu tukio lile kanyoshewa sana vidole Mo, utakumbuka.
Ndio.
Bwana huyu huyu kwa alivyoleta Benchika, yani kama kujua kusema hapa lazima nicheze na akili za watu, ni wapumbazi. Sio?
Ndio.
Lakini mpango baadaye tutakuja kuangalia utaratibu wetu, kwa sababu utaratibu uliopo kocha kama Benchika wachezaji wake anaotaka ni kuanzia dola 200,000 kaka, 100,000.
Ndio.
Nani ananunua mchezaji wa dola 200,000 hapa?
Hakuna.
Ndio maana anaona kabisa na kocha kutoka hadharani kusema CV yangu inaanguka, maana yake nyinyi mliomleta mmekuja kumwangusha.
Ndio.
Na akasema mara kadhaa kocha kutoka hadharani anasema wachezaji hawa sio ninachokifikiria.
Baki hapo kwanza, nitakuja kwako Zuberi George super coach moja kwa moja ambaye anazungumza.
Kocha.
Alisikitishwa Zuberi na ujua Benchika. Zamoyoni Mogella ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Zamoyoni Mogella, tunakuja kwako kwa hivi sasa. Wewe unadhani shida ya Simba ni nini?
Kwangu mimi shida kubwa iko kwenye management, kwa sababu hapo ndo panaanzia tatizo, na ndio maana unaona wanakuwa hawana misimamo, ila hilo sasa wenyewe hawajaliona. Kwa hiyo huwa wanaangushia banda bovu mtu mwingine kabisa, lakini management kuna shida hapo, kwa sababu ndio maana unaona hata sajili zao zinakuwa kidogo za matatizo, yote sababu ya management.
Pengine uongozi unakwama wapi?
Hawako serious kwa sababu wewe unajaribu kuangalia Yanga, huyo nani Engineer Hersi yuko serious, kila kitu hatua kwa hatua mwenyewe anasimama.
Engineer Hersi.
Sasa Simba hakuna watu wa hivyo, ni watu wajanja wajanja tu wanakabidhiwa commitment hizo, matokeo yake wako wanaangalia matumbo yao, sio kuangalia faida ya club. Kwa hiyo unakuta wanaleta wachezaji wajanja wajanja, na mpira, mchezo wa mpira hutaki ujanja ujanja bwana, unataka commitment ya kweli kweli. Ndio maana unaona Yanga wanapata mafanikio.
Kwa hiyo inawezekana Zamoyoni Mogella uongozi umevurunda kwa kuleta wasajili ambao wa kawaida wanamwangushia jumba bovu kocha.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, kwa sababu wanatafuta wachezaji hawana quality. Timu misimu minne inaishia robo finali, hamwezi mkajiuliza mnakwama wapi? Na kila kitu kiko wazi hapo, ukiwa na uelewa kwamba tatizo ni hili. Haiwezekani misimu minne mnakwamia robo finali kila msimu.
Lakini Zamoyoni, huoni pengine kocha Benchika ameshindwa kuinua viwango vya wachezaji?
Mimi sioni kama ni kocha kwa sababu yeye hizo sajili amezikuta pale, umeona.
Ndio.
Sasa ingekuwa yeye amepewa muda wa kusajili yeye, hapo ingebeba lawama zote, lakini yeye amewakuta. Kwa hiyo hana ujanja, hana jinsi. Nafikiri kwa kiwango chake yeye, CV zake ni mwalimu mzuri sana, ni bora sana, lakini amekutana na quality za wachezaji tofauti na hizo CV zake, kwa hiyo lazima afeli.
Ni za moyoni Mogela, mmoja kati ya wachezaji nguli sana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba, anamkingia kifua kocha Benchikha. Uongozi ndio ambao umefeli.
Umemwangusha. Nafikiri kuna kitu anasema. Nataka niseme na mimi hapa.
Ndio.
Ukisikia Premier League, professional player, hakuna anaenda kukaa kupe muda wa kucheza kule.
Ndio. Ndio.
Unaleta train to win.
Wanasema afanye rotation kina Chasambi hawachezi.
Napenda niyaseme haya, asizungumze mtu tofauti.
Ndio.
Mchezaji anayecheza ligi kuu huwezi kwenda kumuongeza kiwango kocha.
Ndio.
Premier League, Professional League, ligi ya kulipa. Mchezaji anayeingia huko kashatimilika kushindana kiushindani. Sasa kocha, mambo kwamba tumemta wachezaji wetu hawa awapandishe viwango, utakuwa unazungumza hujui dhana ya kuwa na Premier League.
Kwa hiyo kocha hawezi kuwa na sababu ya kumfanya mchezaji akawa bora.
Yeye anaenda kuunganisha wachezaji tu, ndio maana huku ndani siku hizi kuna ma-DT, si huku kuna sporting director, kuna ma-scout, wanaleta wachezaji wa Premier League professional wa kulipwa.
Ah? Acha bwana.
Maana kaishaenea huyo. Wewe huwezi kuja hapa watu umfundishe kiwango chake kimeshuka, na ndio maana ukiona shuka kupeleka kwa mkopo huku. Si umefanya, unajua maana yake?
Kwa hiyo nataka kusema Edwin Balula atajiju.
Yani leo wakina Balula watajiju, wakina si Karabaka watajiju, nyewe kama mmesajili wachezaji kwamba eti kocha wape nafasi Tanzania huko ndio watu wana na hiyo mitazamo haiko duniani.
Eh? Ndio. Ndio.
Makocha wote wanataka wachezaji bora. Nitakupa mfano halisi ambao pengine tukiutaja utasaidia watu.
Ndio. Eh? Lete mfano.
Mwaka 1974 FC Barcelona, kocha Laureano Ruiz
Eh? Ndio. Ndio.
mwaka 1974 alikuwa ndio mwalimu wa La Masia.
Eh?
Umeelewa? La Masia hii tunaiona leo hii.
Wale vijana wao.
Cha kwanza anasema anataka mchezaji unayemleta La Masia awe na first touch.
Ah.
Kumbuka hiyo ni academy. Hiyo ni academy.
Akademio.
First touch, yani mtoto tangu alikotoka kwa control anayo. Urefu wake nataka mita 1.80. Kimo nacho anakitaka. Huyo ni kocha wa academy.
Acha bwana.
Yaani kama ambavyo tulivyo na shule za private sasa hivi zinataka wachezaji ambao wanafunzi ambao akili zao ziko vizuri ili wakazalishe division 1 kule.
Sawa, sasa baki hapo.
Sasa itakuwa kocha wa timu wa ligi kuu umpelekee wachezaji magara sasa akawapandishe kiwango.
Ni Esports EFM.
Wakati wewe mnataka vikombe.
Ni Esports EFM popote pale ulipo, karibu sana. Tunakwenda mpaka pale saa 2 kamili usiku huu. Nani wa kulaumiwa? Ni uongozi wa Simba? Na je, umeondoka? Ni hii taarifa iliyopo kwa hivi sasa, hizi rumors za kocha kuondoka kwa Benchikha, je, itakuwa ni mwarobaini wa Simba kuwa ya moto zaidi?
Hizi tetesi.
Au Benchikha timu ya Simba imempalia? Au imempalia bwana? Tarajia vipunde. Nini kifanyike kwa Simba? Muda wetu umekwenda matiti hapa.
Nafikiri ni mikakati. Unajua moja kitu ambacho mimi nakiona kinatukawiza sana, kupenda sana matokeo bila mikakati. Simba shida ipo sasa hivi kubwa kuwa na wachezaji bora wenye uwiano kwenye timu. Management iende kuangalia mikakati ya kupata wachezaji bora wenye uwiano kwenye timu ili baadaye hata kama unakuwa unaleta coach basi rasilimali ziwe zinatija. Sababu kama hujaendeleza rasilimali watu wako alafu unataka mtu aje kuleta elimu, lazima atajikuta anafundisha watu ambao hawaendi na kasi kubwa. Kwa shida ya kwanza Simba ni rasilimali watu kwenye timu. Utulivu wa management kuangalia wanaipataje rasilimali watu. Je, ni kwa kutafuta fedha nyingi, kutafuta wachezaji wa gharama kubwa? Je, ni kutafuta wachezaji wazuri kwa muda mzuri, kwa muda mrefu? Kwa maana nini? Kwamba tutatafuta wachezaji wa gharama ndogo lakini wazuri tuwajenge kwa muda mrefu. Ni njia ya kuchagua.
Yes.
Lakini kwa njia hii ya kiushindani ya haraka hawana namna nyingine zaidi ya kuongeza nguvu ya budget, kuleta wachezaji bora sana ambao hata makocha watarahisishiwa kazi. Lakini hii dhana kwamba aje kocha sasa hivi ndio umpe aanze kutengeneza timu ya Simba itawachukua hata miaka 8. Na hii inashindikana duniani.
Sasa
Tunaona Chelsea wanasafa, itakuwa hawa Simba leo wabomoe ile timu yote afu aje kocha hapa.
una wito gani kitendo cha Simba kuchanganya sayansi ya mpira na siasa?
Warudi kwenye weredi. Unajua haina maana kwamba mambo yote wanayofanya ni mabaya sana, isipokuwa kuna maeneo wanataka weredi. Cha kwanza wanatakiwa waiboreshe idara ya ufundi ambayo inaweza ikawa inapeleka mikakati ya wazi na mizuri kwa management. Management inachagua kwa sababu kuna wakati mipango ikiletwa kinachoangaliwa ni budget inaingia. Kama budget haingii watashauri, na ndio maana mnapokuwepo kwenye idara kama hizi ya ufundi mnasema bwana, tunachohitaji katika kupata jambo fulani tunataka A, ndio mpango wetu. Kama kando na hilo plan B hapa, ndio watu wanatakiwa wasaidia hayo mambo.
Sawa.
Bwana, kuna swali hapa kutokana na kuondoka kwa Benchikha, pengine watu wana maswali mengi sana.
Kwa hizi rumors.
Kuna swali lile la kuhusiana na Benchikha, alizungumza kwamba wachezaji wa Simba hawapati, yani ni wagumu kuelewa.
Ndio. Wagumu kuelewa, vichwa vigumu.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again Kusema anampeleka kwenye kamati ya nidhamu. Watu wakasema hii ni sababu kabla haya mambo hayajafika na huku yalikofika, tukasema hapa kuna shida kwa ukubwa wa Benchika kuitwa kwenye kamati ya nidhamu. Huoni kama ni sababu ya yeye kuondoka kwamba sasa nimefikia hatua yani mpaka kupeleka kwenye kamati ya nidhamu?
Aliposema ukweli wachezaji vichwa vigumu.
Vigumu, lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akazungumza. Huoni kama kuna shida, kulikuwa na haja ya kuzungumza haya?
Unajua kuna namna ya kukataa ukweli kwa kukubali ukweli katika namna nyingine, kwa sababu pale aliposema tampeleka kwenye kamati ya nidhamu, kwa ipi sasa kwamba ametusema, sikatusema ukweli. Yani nani try again alikuwa amezungumza kwa busara ya utu uzima.
Ndio.
Kavuliwa nguo sasa kachutama, tampeleka kwenye kamati ya nidhamu. Maana alilosema ni kweli.
Basi limeisha hilo.
Sasa
Angesema yani wachezaji hao, mbona Chama huyu ndio klabu bingwa Afrika? Mbona huyu ndio mfungaji wetu bora wa ligi? Kwa sababu wachezaji wetu ni dhaifu. Sasa ile alikuwa anasema Benchika sio kwa bahati mbaya. Hawa watu wakati wanamchukua Benchika walimwekea mipango kwenye makaratasi ambayo iliendana na matumaini kwake. Na hii ndio inavyokuwa. Kwamba njoo tuna wachezaji wetu hawa, tutakuboreshea hivyo na mambo yatakwenda hivi. Anakwenda kuna management, anaona yaliyokuwa yanasemwa na malengo hayafikii. Na Benchika kwanza kwa hii hali inaanza mapema tu. Kwamba Benchika sio makocha mpango wa muda mrefu. Kocha kukaa na timu yako ya kujengea wachezaji mpango wa muda mrefu wanatafutwa sasa hivi kwa tochi. Kocha wengi sasa hivi wanafanya kazi za mafanikio. Lete budget niwekee watu niwaunganishe nipate mafanikio.
Kamaliza.
Kamaliza haya mambo ya kudanganyana eti oh apandishe kiwango cha Karabaka, huyu sio kocha wa academy. Huyu sio kocha wa academy.
Bwana sasa
Yeye tena nakwambia kabisa hamna kocha wa academy hapa.
huyu sio kocha.
Nipo wa academy, huyu ni Premier League coach. Makocha wa ligi kuu wanataka wachezaji professional wafanye nao kazi, wachezaji wa kulipwa wenye vigezo vyote, walete mafanikio na vikombe.
Kwa hiyo hii
Mambo kocha huyu si tumpe muda sijui Karabaka mpandishe, mbona kaja hapa hawatumii kina Israeli Mwenda, yeye akuja kutumia wachezaji ambao hawawezi kucheza. Yeye anataka watu ambao wanaweza. Twende Harmonize squad, niboreshe kikosi, nifanye mambo. Ndio kazi za makocha.
bwana sawa.
Kudanganyana.
Sasa kilichomfelisha Benchika ni quality ya wachezaji na management kwa ujumla.
Kwa jumla mipango ilikuwa mizuri kwa maana kwa management na quality ya wachezaji. Kwa sababu coach umekuja na coach kama huyo.
Na sio kulala loji.
Sio kulala roji kwamba eti kwa sababu anakaa hoteli. Makocha wengi wanakaa hoteli wengi. Mourinho kakaa Uingereza, kakaa hoteli muda mrefu sana kwa Manchester United zaidi ya msimu mzima. Anakaa hoteli. Kwani hoteli si unakaa? Wewe unafundishia hoteli. Official Simba wameconfirm kuachana na Abdelhak Benchika.
Tayari.
Kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili.
Ndio.
Na ya kuvunja mkataba kati ya wao na kocha mkuu Abdelhak Benchika pamoja na wasaidizi wake wawili ambao walikuwa nao akina Jan na Farid Zemti.
Yes. Sawa.
Kwa ndicho kilichokuwepo kati ya Simba.
Manake biashara imeshaisha.
Sasa mambo yamekuwaje? Juma Mgunda wamemtaja, lakini vile vile Suleiman Matola wamemtaja.
Watachukua kikosi. Benchika kama DJ ambaye anajua ngoma ya mwisho kutokea.
Anajua muziki wa kumalizia shughuli.
Amechukua ubingwa alafu kaaga.
Unajua DJ naye ana mpangilio wake wa kazi.
Bwana sasa
Kama the Red DJ, mimi namuita the baddest Red DJ.
au
RDJ Anji.
Piga ngoma ya mwisho alafu unaondoka.
Yeye nilikuwa ananiambia Anji siku moja, anasema katika kitu ambacho DJ atakuwa asikosee wakati muziki unaisha.
ndio. Anje huyu.
RD.